Morning, angels. So I'm finally at my parents' home. Nataka kwanza to restock my mom's kitchen with the stuff that we had bought. Hii tulitoa kwa soko. I'm sure kuna vitu zimefinywa hapa ndani. So I want us to start with these groceries before we go to his side. Juu hapo unaona kuko na zile vitu zenye tulichukua kwa wholesale kama mchele, kuko na sabuni, kuko na matishu na mafuta. Hi, Prince, kuja salimia Angel, sema hello. Hello. So this is Prince, he's my nephew, mtoto wa sister yangu mkubwa. Uko poa? Eh. Okay. Nataka kushoot video, enda kwa shosho. Hizi ni zile plums, the ones that we got. Hoho. Then we have the nyanyas. Kuko na hizi minji. Kuko na vitunguu hapa. Kuna maembe. Hizi ndizi. Acha nizitoe kwanza. Some have been damaged. But sasa hizo ndo tutaanza kuzikula. Hizo zikae hapo. Hizi ni macarrots. Imagine hizi carrots zote zilikuwa 150, 150. Hizi nyanya the same 150. The only expensive thing here ilikuwa hizi plums zilikuwa 300. Juu hata hizi ilikuwa kilo mbili ama tatu, ilikuwa one something if I'm not wrong. Hizi ni maembe. And then lastly tuko na cabbage hapa. So I have these containers here. Kama hii ni ya kuweka vitunguu. This container I'm going to put hizi maembe. We are going to wash them. We'll put them here. I hope zitatoshea. Too many. Wow. Look at that. Look at that. Huh? They look so succulent. Alafu tutaziosha. Tuweke kwa fridge. Hizi pia zitaenda kwa fridge. They're also going to be washed. Tuko na kondoo, so hizi zitaenda tu kwa kondoo. So now we are going to wash. This is our final look. Our mangoes tunaziosha. This is our final look. Next we are doing nyanya. This is our final look. We will store them in the fridge. Now we are going to wash the bell peppers. Hey, and they are so fresh. Nasikia venye zinanukia. Now this is our final look for the fridge items. Tunaosha cabbage. Pia hizi zitawekwa kwa fridge. Ooh. Yeah. Yes. We are washing now the carrots. Wow. That's our final look for the carrots. There are so many, they look amazing.
I'm going to put everything where it's supposed to go. Tutaanza na hizi nyanya na hoho, tutaziweka hapa kwa fridge. Hizi nitaziweka hapa kwa fridge. I hope zita nice. Next I'll put this cabbages kwa fridge. Hivyo. Put these fruits here. Hizi vitunguu zinakaa hapo. Hizi fruits zitakaa hapa. Hizi carrots, they are going to sit there like that. And with that, we are done with the groceries. Hizi za kuoshwa na kupangwa. The next step that I'm going to take you through ni vitu za supermarket so that we can arrange them where they're supposed to be. These are the supermarket stuff. Na vile mnaona hapa, of course, tulifungua because some of the things had to be taken to the kitchen ndo zitumike. So hata zenye ziko hapa, they are not that many. I want us to arrange in accordance to kama ni sukari, kama ni Omo, so that we can go and put them in their appropriate places. So what I'll do, kama unaona maziwa hata ishachukuliwa, most of it imeenda imewekwa kwa fridge ingine, nyingine imepika chai. Sasa hii ni unga ya chapati, this one here. Hizi zote sasa, 1 2 3 4 5. Kuna moja imetolewa. So hizi zitaenda niziweke kwa cabinets huko juu. Hizi ni Colgate, as you can see here. Kuna yenye ishachukuliwa kadhaa ikawekwa where we will be using to brush. Pia hiyo nitaipack huko juu. Hizi ni sukari. Hii hata ishafunguliwa. Acha niweke kando. 1 2 3, hiyo ni 4. Alafu kuko na Blue Band, jam ishachukuliwa. Kuko na hizi Sunlight. 1 2 3 4 5. And then kuko na hizi pads mbili haziko. I mean moja haiko. So hizi ziko sawa hivyo. Naona hapa kuko na hiyo Zesta, kumbe ndio hii iko hapo hivyo. And then tuko na, oh, sorry, kuna hizi Geisha. So hizi kama hizi Geisha, by the way, let me tell you, I really tried to tell them wanimixie, but hakukuwa na zingine zenye tunge mix nazo. So nikamwambia tu ni sawa anipatie hii ya color green, which smells nice actually. And then we have hizi soaps za kuosha vyombo, na kuko na hii ambayo ni Harpic, and then we have this one. Unaona hata hii imekatwa hapa.
Hii ni menengai ya kuosha nguo. So vile mnaona hapa, hizi ni vitu ambazo at least zitakaakaa kidogo, especially the washing detergents. Unajua hata kama mimi kwangu, like I usually don't want to miss ama nisikuwe na hii bar soap kwa sababu nasahaungu kununua. So ukikuwa na mingi kama hizi, imagine half a year itaenda tu hivyo hata bila wewe kujua. 'Cause kama for me, huwa naosha nguo mara ngapi? I think twice ama thrice in a month. So anatumia bar soap moja kwa mwezi, bar soap ingine kwa mwezi, bar soap ingine kwa mwezi, na hizi ni 1, 2, 3, 4, ni sita. So hiyo ni half a year ishaenda. Hii I think ilikuwa hapa spaghettis. We will still put them where they're supposed to be. Na hii Velvex. And of course hizi tissues pia. The other thing yenye naona hapa ni hii mchele. Hii mchele sijui, I think maybe itakaa hapo, but my mom will tell us where it's supposed to go, kwa sababu pia unajua ikipata maji itaharibika and that's not what we want. Plus this place is super cold. So ile unyevu ikishika tu hivyo, the whole batch will be spoiled. So my mom will direct us on where we will be putting this one. But now I want you to come with me so that we can put these ones where they're supposed to be. Let's go. We have two cabinets here, the lower and the upper one. And hapa chini I'm going to put the food items like the ungas and the sukaris. Alafu hapa juu tutaweka detergent, soaps, hizo vitu zote za washing and washroom, okay? So I will start with the ungas. Yeah, there are so many. That means zinapangwa hapa. Sasa my mom atakuwa tu anachukua, ni kama kamini supermarket. Anachukua tu moja moja, moja moja akitumianga. And then we have the sugar. Sugar. And then kuna vitu kama hizi drinking chocolate pia tulikuwa tumeleta, but ilikuwa ishaanza kutumiwa huko. Kuna vitu kama hiyo tea. Kuna hii ilikuwa ishafunguliwa. It can stay there. Hii ilikuwa imefunguliwa, but kuna yenye ishawekwa kwa container, so this one can stay here like that. That. And then of course we have things like the Blue Band na this Zesta, they can go there. We have this drink quencher, it can go there, hata haijafunguliwa bado. That's it for this part. Najua kuna zenye sijaleta na sijaziweka, but maybe I'll put them later. Tukifika hapo juu sasa, tutaweka ma sunlight. Unaona ma sunlight zinakaa hapo. Kuna masabuni kama hizi. I think I'll put this like that. Kuna vitu kama geishas. Hizi geishas zitakaa hapa juu hivi, so that mtu atakuwa anachukua moja moja. For the Colgates, they are going to stay in this corner like that. Hizi Sunlight ni za kuosha vyombo. Sikupata zile zingine za ile ya chupa. So hizi zitakaa hapo pia. Mtu akihitaji anatoa hapo. Tuko na Velvex.
Nakaa hapo. Yeah, hii Cortex I will just distribute it to whoever will be needing it. So hizi zitaenda kwa bedroom. For the tissue, tissue pia ita have kukaa hapa. Itaiweka aje? I think hata hivyo iko tu sawa. Tissue itakaa hapo. Harpic, I'm sure kuna yenye iko kwa loo, so hii itakaa hapo mwisho like that. Hizo vitu zingine zenye sijazileta huku nitaziweka baadaye, and then of course kuna vitu zenye zishawekwa kwa other cabinets zenye zinatumika already, but this is our final look. Take a look close at it, mniambie how I have arranged it. So angels, we are done fixing the pantry. I hope you have enjoyed the video. Na najua mtauliza hamkununua unga ya ugali? Well, we usually siaga ugali huku kwa sababu kuko na mahindi, na that's why I did not get any. So that's the end of our video, and mimi hapa, because I am tired from doing all that work, I'm enjoying this juice. Cheers and happy holidays. Bye.